اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى أهل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا عبرة كل مؤمن ومؤمنة، يا غريب كربلاء. ما خاب والله من تمسك بكم، وأمنا من لجأ إليكم. يا رحمة الله الواسعة، ويا باب نجاة الأمة. سادتي يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. يا مظلوم كربلاء، يا ابن الزهراء. Vikali mmeteswa na pepo mtaingia wallah. Vikali mmeteswa na pepo mtaingia, na waliowatesa ya Aba Abdillah motoni wallahi wataingia, na waliowatesa motoni wataingia. Tunasikitika sana kwa kifo chako Hussein, kwa kifo chako Hussein. Ewe Hussein, ya shahida Karbala, ewe Hussein, ya shahida Karbala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, habibi ilahil alamin, Abil Qasim Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hii aya inataka kutuambia kwamba mwenye kuswali swala yake inamsaidia kumwepusha na mambo mabaya. Kivipi swala inasaidia mtu kukua mbali na mabaya na maovu na munkar na fahsha? Ili tuelezee mambo hii, kabla yake amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar kawaida sote tunaielewa na ni moja kati ya furu'uddin, na ni katika vitu ambazo ni wajib na ni muhimu, na hususan kwa sisi ambao ni wanafunzi wa hauza na ni mashehe, kawaida lazima tukiona mabaya tunakataza, na tukiona kitu ambaye ni mzuri haitekelezi tunaamrisha kwamba lazima itekelezwe. Sasa swala kama vile aya inasema, Swala yenyewe inafanya nini? Inamweka mbali mtu na munkar na mabaya. Bali sio mtu mwenyewe peke yake. Katika tafsiri za maulama inasema kwamba hiyo swala ambayo ukiswali inamsaidia binadamu mwenyewe kwamba yeye bila hata kuamrisha kusema ati usifanye mabaya, mtu ambaye ataketi kando ya huyu mtu ambaye nini anaswali, ameswali, anahisi kwamba kuna vitu mbaya ambazo hatakani kuzifanya. Sasa kivipi swala inakuja inakuwa inaamrisha mtu na inaamrisha mtu ambaye ako kando ya mwenye anaswali kwamba nini asifanye mabaya? Tukiangalia ndio tuelewe masala, inasemekana kwamba ama ni kitu inatutokezea kawaida. Unaweza kuwa umeketi kando ya alim bila kukwambia tusifanye kitu fulani ama usizungumze maneno fulani, wewe mwenyewe unahisi mbele ya huyu shekhe, huyu alim, siwezi kuzungumza nini maneno fulani. Na aksu dhalika pia unakuta saa zingine utaenda kwa rafiki yako utamuomba CD ya masomo, CD za Said Kamal, nini vitu kama hizo. Yaani kuna vitu unajua, kuna mtu nikienda kwake nitapata CD za fiqh za Said Kamal, mwingine nikienda kwake nitapata CD za nini? Za usul za Said Kamal. Sasa kila mtu anajua ni wapi atafuata masala yake. Hivyo hivyo kwa upande wa mambo mazuri inasemekana kwamba ukiketi kando ya alim, na ni kitu tunaelewa kwamba kando ya alim ukiketi hauwezi kufanya mabaya. Ni kwa nini? Kando ya mtume ukiketi hauwezi fanya mambo mabaya. Na pia kuna hii hali mwenyewe kila mtu akiangalia mwenye ako na mtoto, kuna aukati saa zingine unaswali swala yako, unaona mtoto ukiswali naye pia anaswali na wewe. Saa zingine lakini unaswali lakini nini? Mtoto anakuja anakupandilia, anacheza, anakusumbua. Sasa ndio tujue, kwa sababu nataka ndio tufike mahali ambapo tutajua kwamba kuna swala ambayo inasababisha nini? Mtu nafsi yake inapanda daraja bila we kuambia mtu usifanye kitu fulani mbele yangu, anakuwa mwenyewe anahisi kwamba siwezi fanya kitu fulani. Nafsi ya mtoto ni nafsi ya tahir pia. Unakuta saa zingine anataka kuja kukusumbua ukiwa kwa swala, anafika hapo unaona ameketi anakuangalia. Hiyo swala sasa hiyo ndio unakuta iko na hiyo hali. Sasa hizo ni mfano ndio nilikuwa nataka ndio niseme kwamba kuna hali tofauti tofauti binadamu unaona kwamba bila wewe kuambia usifanye kitu fulani, umeketi kando ya mtu fulani, unaona ni bora kwangu nini nisifanye hiyo kitu. Sasa swala pia kuna ile swala ambayo ndio tutaelezea ambaye itakusaidia wewe mwenyewe, inakukataza ukitaka kwenda kufanya mabaya, hiyo swala yenye umeiswali inakufanya usifanye mabaya. Na kando ya wewe mwenyewe inafanya mwenzako ambaye amekuja na nia mbaya, inakusaidia kwamba huyo mtu pia akikuja kwako anakuja na heshima zake na anakuja na adabu zake. Sasa katika hadithi zinasema kwamba na za Mtume tarehe inasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anaambia masahaba wake kwamba kila mtu ako na karini wake sheitani na ako na karini wake nini wa malaika. Sasa karini wa malaika anamwamrisha binadamu mema na karini wake wa shetani anamwamrisha nini mabaya. Mtume anasema katika masahaba alimuuliza, na wewe wako vipi? Akasema wangu alisilimu, niliweza nikamtawala mpaka akasilimu. Sasa kuna visa tofauti tofauti kwamba inasemekana kuna mahali ilikuwa kwamba watu wanataka kusababisha mtume afanye mabaya kitu kama hiyo. Sasa sheitani wenyewe kwa akwal zenyewe ati kwamba sheitani mwenye alituma kufanya hiyo kitu, huyo sheitani aliambia sheitani mwenzake kwamba usikuje hapa kwa sababu nini? Mimi nishasilimu na siwezi wacha mtu wote aje kunini kumamrisha mtume kitu mbaya. Sasa Hiyo ni hali mpaka kwamba kuna ile tumesema nafsi yako inakuwa mbali na maovu, nafsi ya mwenzako inakuwa mbali na maovu. Sasa tumeona kwamba Mtume aliweza mpaka akamsilimisha nani? Shetani ambaye alikuwa anamamrisha mabaya. Hadithi inasema as-salatu amududdin. Ni swala gani ambayo ndio inakuwa nini? Amududdin. Bado tutarudi kwa hiyo hiyo zote, nataka ndio nirudi kwa hadithi ya inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hadithi nyingine inasema in qubilat qubila ma siwa wa in ruddat ruddat ma siwa. Hapa kabla ya kuenda mbele zaidi, in qubilat, kuna swala ambayo tunasema salatun sahih. Swala umeswali, umeshika udhu, zile aya za kusoma umezisoma, nini kila kitu masharti umetimiza, lakini kuna vitu zimepungua. Yani swala yako hauna tena, siku ya kiyama hutaulizwa ambiwa kwamba haukuswali. Siku ya kiyama unahesabika umeswali, lakini hiyo swala ukienda peponi, unaangalia peponi unaona uko na shamba eka 100, lakini haina mti, haina nyumba, haina mto, haina nini, watumishi wako hurulaina mashabaha dhalika. Sasa swala ambaye imekuwa ni sahihi ni swala ambaye haijafanya athari yoyote kwa akhira yako. Sasa hapa swala yenye ndio tunaambiwa in qubilat qubila ma siwaha wa in ruddat rudda ma siwaha, sio swala yenye imekamilika masharti tu nini ya kikawaida. Kuna vitu lazima ikamilike, ambayo ndio tunaona katika darasa la akhira tunaambiwa kwamba nini, swala ikuwe kwamba iko na tawajjuh, swala iko na shuruti fulani na fulani. Visa, ndaelezea visa viwili kuhusiana na watu ambao walifaidika na masala ya as-salatu fi waqtiha. Nasemekana katika zama za Reza Shah, kabla inahesabika ni kabla huyu Shah mwenye alikuja Muhammad Reza. Kuna huyu Muhammad Reza na kuna mwingine alikuwa anaitwa Reza. Sasa huyo wa kabla inasemekana kuna mtu alikuwa anamfanyia kazi huyu Shah, alikuwa ni tutamwita engineer wa mambo ya nini, kutengeza barabara. Kazi yao ilikuwa ni kwamba wanaenda wanapasua milima, wanatengeza shimo ndani yake ambayo ndio barabara itapita ya gari. Sasa huyu mtu alikuwa hana imani na mambo ya swala, tawassul, na alikuwa maisha yake yote ameishi bila kuswali. Na alikuwa anajihesabu Muislamu, lakini hakuna vitu vyovyote, amali zozote ambazo zinaonyesha kwamba ni Muislamu alikuwa akitekeleza. Lakini kwa bahati yake alipata mke muumina ambaye alikuwa ni mtu wa kuswali na kuswali kwa wakati. Na kando ya kuswali alikuwa kuna imani sana na shafaa na tawassul kwa Ahlul Bait. Sasa katika maisha yao alipata mtoto, lakini mtoto toka utotoni alikuwa mgonjwa mgonjwa mgonjwa, mpaka mtoto alifikisha karibu miaka 7 8, mtoto ugonjwa wake ukazidi, madaktari wakasema huyu baada ya miezi 2-3 atafariki. Sasa yeye katika hizo za pesa, ako na pesa mingi, amepeleka mahospitali tofauti tofauti, lakini daktari wote wamesema kwamba hakuna njia ya kumtibu mtoto wako. Sasa ni mketi msubiri kwamba polepole aishe nguvu na afariki. Sasa mke akaambia mume, mimi naomba kitu moja tu kutoka kwako. Najua wewe hauamini mambo ya maimamu wala kitu kama hiyo, lakini nataka unichukue mimi na mtoto wangu unipeleke nini kwa mashhad ya Imam Ridha alayhi salam, nifanye ziara nimwombee mtoto wangu. Akasema sasa mke kwa sababu amekaa ako kwa kila siku ni kulia kusumbuka, akasema at least ndio fikra yake itoke kidogo na mtoto ahisi kwamba amefanyiwa kitu yenye anataka, nimpeleke ziara. Akaomba ruhusa, akawacha kazi wiki moja, akaenda Mashhad ziara ya Imam Ridha alayhi salam. Kufika huko akafika mlangoni ya Imam Ridha, kufika akaona haya mwenyewe, anasema nikaona haya kwamba mimi mwenye siswali sifanyi kitu, hata kama ndio simwamini, lakini nafsi yangu nahisi siwezi kuingia ndani. Akakataa, akasema sisi tumefika kwa imamu, turudi sasa hiyo mlangoni. Mama akasema hapana, mpaka tuingie ndani, nimpeleke mtoto nimguzishe kwa dharihi ya imamu ndio apate shifa. Sasa akasema basi nyie endeni, mimi niko hapa nje. Wakang'ang'ana, mume ingia, akakataa, mume akabaki na akaingia na mtoto wake. Sasa amekaa hapo hivi akaona kuna mtu ambaye alikuwa anajulikana anaitwa Nokodaki alikuwa ni katika maurafa, alikuwa akipatia mtu nokhot, kuna katika nini za kukula kula, anapatia mtu alafu anisomea dua, kisha mpatia huyo mtu atapata shifa. Akaona watu wanaenda wanabusu mkono yake nini, akaanza kucheka akiwa mbali. Akasema sasa watu hawana akili, wanabusu tu mkono alafu mtu anapatiwa vitu zinakaa njugu njugu, alafu ati anafikiria atapona. Hiyo sasa akili aina gani? Sasa akiwa hapo mara moja akaangalia akaona huyo shehe amesongesha watu, akamwashiria kuja. Anasema mimi nilikuwa sina hisia yoyote na yeye, lakini aliniita, nilishindwa, yani nilihisi tu kwamba naenda kwake bila hata kutaka. Sasa nilifika akamwambia mtoto wako tutampatia shifa. Nikashindwa, huyu anaongea ni kama yeye ndiye ako na uhusiano wa shifa. Yaani yeye ndio imamu ama nini? Sisi tumekuja Imam Ridha na huyu nana anaingilia maneno gani? Lakini nikagutuka nikasema amejuaje kwamba mtoto wangu ni nini? Ni mgonjwa na mimi sijamwambia. Akamsema mtoto wako lakini ni sharti moja. Tunataka mwaka mmoja mzima, mwaka mmoja wala si zaidi, uswali swala yako, na sio uswali tu swala, uswali kwa wakati wake. Nilikuwa kwa nafsi yangu nakataa, na sasa nifanye nisifanye nisani, nikasema wacha nifanye kwa ajili ya mtoto, nitaswali, nikiona amepona nitaendelea, nikiona hajapona sinawacha. Nikasema nimekubali. Alafu akanipatia njugu, akanipa nini mkononi, nikashika njugu, nikaanza kusikia kelele. Anasema kwa sababu haram ilikuwa si kubwa kama siku hizi, ilikuwa ni hiyo katikati, yani unasikia sauti ya watu wakisoma dua nini kwa nje, kwa sababu ni hapo hapo karibu. Sasa tulisikia watu wamepiga kelele, mtoto amepona, mtoto amepona. Sasa mimi sasa venye nilikuwa niko nje sikuelewa kwamba nini ni mtoto wangu. Nikaona mama amekimbia peke yake amekuja kwangu ananiambia mtoto amepona. Sasa mimi venye nimeshtuka nikamsahau, nikaanza kushughulika na mtoto. Huyo Nokodakindi akaniambia usisahau swala kwa wakati, ukisahau mtoto wako tena nini atarudi kwa hali ile hali yake. Anasema hiyo hiyo swala yenye nilikuwa nikiswali, nikaendelea miezi kadhaa, mtoto akakuwa amepona. Vile nirudi kazini, anasema kwamba Reza Shah alikuwa ameambiwa kwamba kuna, kwa sababu yeye alikuwa anahesabika katika watu wakubwa wa hiyo kazi ya kuchimba mlima. Sasa Reza Shah akakuja akasema kuna pesa zangu hapa nasikia zinaibiwa. Yeye hiyo habari ilikuwa imeenea kwa wafanyikazi kwamba wanafuatilia kwamba kuna mtu ameiba pesa za mfalme. Sasa ikafika siku kwamba niko kazini na naendesha kazi, alafu ikafika wakati wa swala. Sasa ndio naweka mkeka ni swali, ndio tunaona kwamba gari ya Reza Shah huyo mfalme imekuja na imesimama. Sasa mimi nikaanza kupiga mahesabu zangu, ni swali ama ni subiri kwamba nimkaribishe niongee nini? Nikaanza kupiga hesabu nikasema, lakini niliwekea sharti yule mtu ni swali swala yangu kwa wakati wake. Sasa nikasema acha akikuja atanikuta nikiswali. Akapiga nini Allahu Akbar kuswali. Huyo nini Reza Shah hata kuenda mahali popote, alikuwa straight amekuja tu kumfuata kumbe huyu mtu. Akafika akasimama hapo mbele yake, akasubiri, akaswali swala yake ya kwanza bila hata kumzungumzisha, akasimama akaswali swala yake ya pili pia alasiri. Kumaliza akamuuliza, wewe una swali? Akasema ndio, niko na muda huwa naswali kila siku. Akasema unaswali swala yako kila siku kwa wakati? Akasema ndio. Inasemekana Reza Shah alirudi, hizi mbao zenye zilikuwa ndio zinatengeza, zinachimbia barabara, zinatengezwa alama za kutengeza, akachukua hiyo mbao akazunguka nyuma katika wenye walikuwa nyuma yake, akampiga na hiyo mbao kwa kichwa. Huyo mtu akaanguka, akazimia. Kuamka akaanza akamwambia, itawezekana aji mimi mwenyewe si swali, lakini najua mtu mwenye anaswali swala yake kwa wakati hawezi kuiba pesa yangu. Itakuwa nyinyi ndio mnanidanganya bila hata kuambia tu kwamba ati dalili iko wapi nini. Akasema tu wewe, naona mtu anaswali swala yake kwa wakati hawezi kuwa ameniiba nini pesa yangu. Akamchukua huyo akamshika, na unajua wafalme wa zamani alikuwa hataki dalili, akihisi kwamba kitu ndio hiyo ndio hiyo, akihisi kwamba kitu ndio hiyo ndio hiyo. Kwa nafsi yake akasema huyu mwenye anaswali swala yake kwa wakati haiwezekani ikuwe ndio mwizi wa pesa zangu.
Huyu akaingizwa jela na huyu ambaye alikuwa akiswali akapatiwa riasa ya hiyo kazi yote, kwamba yeye ndiye akakuwa mkubwa wa kutengeza barabara. Sasa hiyo ilikuwa ni athari ambayo huyu mtu alipata kwa kuswali swala yake kwa wakati. Mwenyewe baadaye anakuja anasema, toka hiyo siku ilinitokezea kwamba mtoto alipona, na baada ya hapo pia huyo mfalme akakuja na akaniachia bila hata kuniuliza maswali. Hiyo swali mbili tu niliuliza kwamba unaswali na unaswali kwa wakati. Akasema story yenye nilikuwa hata sijui kwamba kuna mambo imefanywa nyuma yangu, kwamba kuna pesa imeibiwa alafu amesema ni mimi. Hiyo masala ikatatika na nikapatiwa cheo ya juu. Anasema toka hiyo siku kila mahali alikuwa akienda alijiwekea sharti, anaenda na mswala. Mahali popote ikifika wakati wa swala anaangusha mswala, anaswali. Hiyo ni kisa ya kwanza. Kisa ya pili ni katika watu ambaye tumekuwa nao na ni katika wanafunzi wa Iraki. Yeye anasema mimi niliingia hauza ndio nisome masomo alafu niingie kwa kazi ya khitaba. Wanapenda kutoa, wakishasoma miaka 2-3 wanaingia mambo ya khitaba. Sasa baada ya kuwa amesoma miaka kadhaa akaenda daura ya khitaba. Anasema usiku nilikuwa nishaanza kutoa khitaba, lakini ilikuwa tunaitwa kwa majlis watu wawili watatu nyumbani, na hata ile kwa sababu unajua kuna pesa wanapata wanafaidika, sio kama sisi unaenda tabligh na bado ndio unatoa kitu ya kusaidia watu. Hao yeye anaenda tabligh lakini yeye ndio anapata kitu. Sasa yeye akaenda, alikuwa akienda lakini hapati kitu ya maana. Anasema siku nikiwa kwa daura nilikuwa nakamilisha, nikaota Imam Hussein. Usiku nikaota Imam Hussein. Imam Hussein anasema Imam Hussein alikuwa kwa ndoto anaona Imam Hussein amekamilisha daura yake ya khitaba, sauti na aina vitu tofauti tofauti. Akasema Imam Hussein akaniambia usiende kutoa khutba isipokuwa utoe khutba ya kwanza yako kuanzia saizi yenye mimi amefundisha khitaba. Khutba yako ya kwanza nataka utayarishe kuhusiana as-salatu fi waqtiha. Na mimi nilikufa kwa ajili ya nini? Ya swala, na swala niliswali kwa wakati wake, hata sikuchelewesha, na tulikuwa tuko kwa vita. Sasa yeye mwenyewe anasema baada ya kuamka alikuwa na sana anatayarisha khutba kuhusiana na swala, lakini anaona hii maudhu haikai ya kwamba watu itawavutia watu. Anasema siku ambayo alitoa khutba yake baada ya miaka kadhaa, anasema miaka 2-3 alitoa khutba yake ya kwanza kuhusiana na swala, alikuwa ameanza sasa kualikwa nchi za nje na pesa zenye anapatiwa ni pesa ya kama wa maradudu wakubwa wakubwa. Anasema mimi pesa yenye nilikuwa napata inatoshana na pesa ya kina nani? Akina Mulla Basim. Na faida ambayo napata ni faida ambayo nini? Akina Mulla Basim pia nini? Wanafaidika. Yeye huyu ni khutba alitoa tu kuhusiana nini? As-salatu fi waqtiha. Yule mwingine alifanya nini? Aliswali sala fi waqtiha. Sasa kila moja, yani zote zinarudi kwa nini? As-salatu fi waqtiha. Sasa ndio tukiendelea tuna kuja tunasikiza kauli ya Al-Arif Saidul Qadhi. Yeye alikuwa ni mwalimu wa kina Said Bahjat, Said Tabatabai na wengineo. Anasema ukiswali swala yako kwa wakati siku 40, na yeye anaweka kaidi ya kwamba wahudhurul qalb. Anasema ukiswali siku 40 ukose kufikia daraja za irfani, ukikosa kufunguliwa macho za ya nini ya uone vitu za dunia hiyo ingine kwa ukiwa kwa hii dunia, anasema unilaani kama utaswali swala siku 40 na ufanye atawaju, ukwe uko na tawaju kwa swala yako. Bahjat alikuja akaulizwa kuhusiana swala nini hiyo wasia ya kadhi. Akasema kadhi ndiye alisema hiyo na hiyo kauli yake ni ukweli. Akasema ni kweli, yani tumlaani akitokeza. Akasema mimi hata sisemi hivyo, mimi nasema mkiswali siku 40 na mswali kwa wakati bila hata tawajjuh na mkose kufikia nini hizo darajat, mnilaani mimi. Bahjat katika wasia zake zenye watu wanaulizaga ati tufanye nini ndio tufikie daraja za irfan, hii ndio katika ambaye kando ya kwamba kawaida wanasema fuateni ahkam nini muntakhab masail na msome Mafatihul Jinan kusha.
Hii ndio katika ambaye anataja, anasema fanyeni kitu fulani. Kawaida anasema ni wacheni haramu na halal. Hii ndio husus alisema ukifanya, na akasema unilaani kama hautafikia hiyo daraja. Katika maulama wengine Sayyid Musa Sadr anasema kwa nini mtu anataka kuoa, kuoa kwake inachelewa? Kwa nini mtu anataka kununua nyumba, nyumba anashindwa kununua, inachelewa siku kadhaa? Kwa nini unaomba dua leo inakidhiwa baadaye? Kwa nini una yani taakhir zote, alafu kisha anakuja anasema kwa nini tuko na taakhir fi dhuhuril faraj? Kwa sababu anasema tukikosa kuswali sala zetu kwa wakati wake, kila kitu inakuwa iko na taakhir. Sasa sisi kama wanafunzi wa hauza, shetani hawezi kuja kutuambia ati shekhe fulani, shekhe fulani, alim fulani, wacha kuswali swala kabisa, enda ukaibe, enda ukadanganye, enda ukafanye kitendo mbaya, enda sijui ufanye kitu fulani. Shetani anajua wewe ni alim, hauwezi ukafanya haramu, hauwezi ukafanya ukawacha wajib. Utafanya wajib na utakosa kufanya haramu. Sasa njia ambaye anakuja na yeye nini? Shetani anajua kwamba shida yake kwa hii dunia sio kwamba ati sisi tufanye mabaya ama tusifanye mabaya. Yeye anajua amewekewa tarehe fulani, ikifika anatakana nini? Ataangamia naye, na hiyo nini imewekwa kwa dhuhuri Imamu al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Sasa sisi wanafunzi wa hauza tunataka tuende tufanye tabligh. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mimi naenda kuamrisha watu wasifanye mabaya, lakini wakati nitakuwa nimeswali ndio nini? Amri bil ma'ruf inakuwa kamili. Kuna amri bil ma'ruf mwili kwa mwili, na kuna amri bil ma'ruf ruh ila ruh. Kivipi inakuwa ruh ila ruh? Kwamba sasa mimi nasema ati swali, na wakati mwenyewe mimi si swali, mwili ya huyo ambaye ni masikio itasikia kwamba uswali swala kwa wakati, lakini wakati nafsi yangu wenyewe kwa ndani sitekelezi hiyo kitu ambaye ni ninaswali na yamini na nini, haitatoka hiyo amru bil ma'ruf, haitatoka nini? Si nimeswali swala yangu kwa wakati, na naenda kuambia mtu swali kwa wakati, hiyo amri inatoka kwa roho, na kitu inatoka kwa roho inaenda kwa roho straight. Sasa mimi naenda kufanya tabligh, swala yenyewe aya inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inaamrisha mtu asifanye mabaya. Sasa mimi hata sitahitajia kuzungumza, nikuwe na swali swala yangu kwa wakati. Nikienda nyumbani nikiketi tu, unaona mtu kijana amekuja ananiambia, shekhe, mimi siku hizi napenda kuswali nini swala kwa wakati. Venye nimekuona tu nahisi leo nataka niende kuswali. Ile tu nimekuona nahisi nataka niende niheshimu mzazi. Unakuta khatiba ametoa kalima fulani, mtu amerudi nyumbani anataka kuswali salatul layl. Hiyo kwa sababu swala yake ameiswali kwa wakati. Sasa kitu yoyote anaitoa kwa mdomo, anaitamka, anaamrisha, anafanya nahi, inakuwa inaenda kwa nafsi ya mwenzi. Tayari hiyo swala ishamfanya nini? Ishamhifadhi na haramu. Sasa hiyo swala ameiswali kwa wakati, venye aya inasema sio yeye tu, wenzake wenye wako kando yake, ambaye ndio tunaona maulama, ukienda kwake bila kutaka unashindwa. Umemshika mkono, ulikuwa unasema nitabusu mkono yake nifanye nini? Unaenda kwa walimu mwingine unashindwa, nilimbusu mkono vipi? Unakuta mtu amefika, kama kuna kadhia katika wakubwa wa nchi, alikuja akafika kwa Said Khamenei, watu walikuwa wanasema sasa yeye sio nini, lakini bila kunini aliinama na akambusu Said Khamenei. Watu wakauliza ni kwani unamwamini? Akasema sijui ni nini tokeza, nilienda tu nikaona nimeamua kuinama na kumbusu mkono. Sasa sisi wanafunzi wa dini, sasa tunataka tufanye amri bil ma'ruf na nafsia yetu haiko tayari. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar idha sallaitaha fil waqt, ukiswali swala hiyo kwa wakati wake. Sasa unaenda tabligh, kila unaamrisha watu, unaona watu tu Hawakusikizi, hawafuati maneno yako, ni kwa sababu ya kutoswali swala kwa wakati. Na ndio nasema shetani yeye haangalii kwamba ati nini talaba ya hauza anini amwambia afanye mabaya. Yeye anafanya kitu ambaye wewe huyo mwenye si talaba hauza atamwamrisha mabaya na atafanya. Wewe mwenye ni talibu hauza atakwambia nini? Usiswali swala kwa wakati. Si unaweza kuswali baadaye, hamna shida. Leo ni Ijumaa. Ijumaa inawezekana kuchelewesha. Unachelewesha dakika 20, nusu saa. Unaichelewesha mpaka sijui saa 9. Sijui siku fulani unaambiwa ukikuwa sijui umeambiwa khidma kwa familia ni mustahabu, ni vizuri. So hiyo siku unaamua ati nini? Naenda kufanya mustahabu ingine. Hii ni mustahabu tu kuswali kwa wakati. Ndio ni mustahabu, lakini taathiri yake anajua shetani kwamba hiyo taathiri yake itasababisha taakhir fi dhuhuril faraj. Taakhir fi dhuhuril faraj ndio wanasema kwamba itafika mahali mpaka Imam Zaman, kwa sababu watu wamejua hali tofauti tofauti kwamba Imam Zaman kwa hapo anataka kumshika. Sasa isije ikakuwa kwamba sisi ndio tunakuwa taakhiri yetu inasababisha Imam Zaman wetu kuuliwa. Kivipi? Tunaona kwa ardhi ya Karbala watu walikuja watu 72. Hao watu 72 ndio walibaki na imamu. Kuna wale wenye waligutuka dakika za mwisho, kama nani? Kama Hur aligutuka. Lakini kuna wale ambao walichelewa wakachelewa kukumbuka kwamba kuna imamu, kuna nini, kuna mwenye nini inasemekana dakika ya mwisho akaona kwamba Imam Hussein amepigwa mishale, ameanguka chini, hana nguvu. Akagutuka akasema, huyu si ni imamu, acha niende nikasaidia. Akachota maji akasema alal aqal niende niache kama nimempatia imamu maji ya kunywa. Akachota maji akaelekea, wanasema kwa hiyo shimo ambaye imamu ndiye alikuwa ameanguka. Akafika, kufika kwa imamu hapo karibu, anaona Shimri ndiye anatoka. Shimri anamuuliza, umekuja kufanya nini? Kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kukuja, anajaribu kwenda kuua imamu, anashindwa. Akamwambia, nimeona ana nini, analalamika, anaumia sana. Nikasema alal aqal hata kama tumemuumiza ni imamu wetu, tumpatie maji. Yaani amegutuka dakika ya mwisho. Akasema, Shimri akamwambia, umechelewa. Akafungua aba yake akamwonyesha kichwa ya Imam Hussein alayhi salam. Anamwambia umechelewa. Sasa sisi ambaye ndio sisi tunajiita talaba ya hauza, ambaye ndio ndio nini wa masahaba wa Imam Zaman. Imam Zaman hatarajii watu wengine, hatarajia tu watu wa kuuza dukani vitu. Wanasema wafuasi wake 313 ni sisi wa hauza. Sasa sisi wanafunzi wa hauza ambaye tunakosa kuswali swala wakati, tunachelewesha kila kitu, tunasababisha taakhir, ndio tutakuwa sisi Imam Zaman amedhihiri, bado tunafikiria tuende tusiende, tuende tusiende, niko na familia, niko na nini, mpaka Imam Zaman anashindwa kusimama mbele ya maadui. Kwa nini ameshindwa mpaka sasa kusimama? Hana watu. Anajua akisimama atakuwa kama babu yake, atadhulumiwa, atauliwa, atakuwa na... Sasa mpaka saizi hiyo tunachelewesha, si ati kwamba ati imamu anasubiria sisi. Watu wanamuita Imamu al-Muntadhir, lakini wanasema yeye ndio mwenye kusubiri, sio sisi ndio tunamsubiri. Tujaribu kwa njia yote ambayo tutaweza, tusisababishe taakhir al-faraj, na tuweze kufanya amru bil ma'ruf kwa njia yote, njia ambayo kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tuswali tu, hiyo yenyewe inasaidia watu kufanya mema na kuacha maovu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.